Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tuko katika dakika za lala salama hapa tukiwa tunatamatisha mdahalo wetu wa Mwenge wa Kaunti. Na kabla ya kwenda mapumzikoni, kuna swali liliulizwa kuhusiana na hizi CBA ambazo huwa zinafanyika na miungano pamoja na waajiri. Labda Steven unaweza kutueleza ni kiasi gani ambacho huwa mnatilia maanani masuala haya ya CBA?
Ningependa kujibu hilo swali na nieleze msikilizaji wetu ambaye anauliza hilo swali. Huwa tunafuata zile CBAs ambazo zimeweza kupitishwa, zimeweza kukaliwa chini na zikaweza kukubalianwa na both parties. Sababu pande ile wanaweza kuwa na CBA wanasukuma iweze kukubalika. Na pia sisi pande ingine kama county government lazima tuangalie viability ama uwezekano. Na hapo pia ndio huwa kama board na county government, sababu CBA sio ya county moja ama ile nyingine.
Naam.
Pia huwa tunapendekeza ile COG ambayo inaitwa Council of Governors, pia huwa na msemo mkubwa ikifika ni mambo ya CBAs. Lakini wakati ambapo CBA imeweza kukubalianwa na pande zote mbili, pande ya serikali ama pande ya wafanyikazi na pande ya waajiri, huwa tunafuata kutoka mwanzo wa CBA hadi tamati.
Naam.
Lakini ni vizuri tuelewane, ile imeweza kukubalianwa na the both parties.
Na sasa ningependa kuuliza hili swali pia ambalo litakuwa kama kauli yako ya mwisho. Wengi hapa wamesema ndiyo nafasi za kazi ziko kidogo, lakini je, kuna jinsi ambavyo viongozi wanaweza kuhakikisha kwamba watu wengi zaidi wanapata nafasi hizo
Kuna kitu ningependa kusema na nilianzia kusema pia, viongozi inalingana na viongozi, sababu ukiangalia kama pale kwetu Murang'a County, wakati governor aliangalia vijana ni wengi na hawana kazi, kupitia usaidizi wa County Assembly ya Murang'a tuliweza kupata policy ya Murang'a Youth Service. Hii policy ya Murang'a Youth Service tunaweza kupata vijana 30 kwa kila wodi, na tuko na wodi 35. Hawa vijana wanapewa shilingi 300 na shilingi 100 inaenda kwa mzazi ama guardian kwa siku.
kwa siku? Alafu wanafanya kazi gani?
Kazi za kufagia, kusafisha mitaro. Na ndio maana huku wakati kulikuwa na El Nino, Murang'a hukusikia mafuriko, sababu vijana waliweza kufungua. Baada ya hawa vijana mwezi wako na tamu ya miezi 3, mwezi wa mwisho wanapelekwa shule za ufundi. Mtu anachagua ile anataka kusomea, either plumbing, wiring, hairdressing, kazi yoyote ya ufundi anasoma kwa mwezi moja. Baada ya kumaliza hayo masomo, kaunti inampatia shilingi 15,000 aende aanzishe kazi. Wengi wanatumia hizo fedha kwenda kuchukua passport, sababu sasa wako na masomo, wanaweza enda kutafuta kazi hata nje ya nchi. Na tunafanya hivyo kila miezi 3. Kama juzi tu Murang'a County ndio tumemaliza kufanya, na inafanywa kwa njia ya usawa, kwa kiwanja bila mapendeleo yoyote. Kwa hiyo ni kumaanisha kwa mwaka tutaweza kufundisha vijana 4,000 na tutaweza kuwapatia pesa ya kuweza kujianzisha kazi. Tunaweza vijana tunawatoa kwa kutumia mihadarati, kukua idle, na tunawafundisha njia ambazo wataweza kujimudu. Ya pili, tuko na mfumo kama wa Kang'ata Care ambayo imeleta pia tumeweza kuandika watu wale ambao wanaweza kufuatilia zile claims, kujua wale watu kama ni ukweli. Na katika huo mfumo wa Kang'ata Care tumeweza kufikia familia 38,000, hiyo ni equivalent to 100 residents of Murang'a ambao wako na kadi ya Kang'ata Care.
Aha. Naftali, kwa wale vijana ambao wanasema wamejaribu, wametafuta kazi, wamekosa, ushauri wako utakuwa ni upi?
Naam. Ningependa kuwashauri wale vijana wote ambao wamemaliza shule wasikae nyumbani, wajitolee wafanye interns. Maana ile kujitolea kufanya interns ni njia moja ya kupata experience ambayo itahitajika wakati kazi itakuwa advertised. Badala ya kukaa nyumbani, wajitolee kufanya kama interns. Kitu kingine, wasichague kazi. Kazi yoyote ile ambayo anafanya, hata kama ni kuingia shambani, kama iko shamba kidogo, afanye, apande mimea ama afuge kuku, afanye vivyo hivyo. Baada ya siku chache unaweza pata kwamba ameinuka kiuchumi. Na vile vile katika serikali zetu ningependa kusii county governors na county assemblies tuweze kuwa na policies ambazo ni za kusaidia vijana, especially wale ambao wanataka kufanya kilimo na wale ambao wanataka kufanya biashara ndogo ndogo. Biashara inaweza kuinua mtu hata wakati mwingine asahau mambo ya kutafuta kazi. Tukiwa na policies kama county governments ya kuwasaidia pesa kidogo kidogo ili waweze kujiendeleza kimaisha na kibiashara, itakuwa jambo la muhimu. Jambo jingine ningependa kusema kwamba katika county governments kuna pesa ambazo zinafanya maendeleo na kuna watu ambao wanapewa zile tenders za kujenga mashule, za kutengeneza barabara. Kama umepewa barabara, ile barabara mahali ambapo mpewa kujenga barabara, chukua wale vijana wa pande hiyo, wapatie kibarua hata kama ni siku 5 ya kulipa hata shilingi 300 300, utakuwa umeinua ile uchumi ya pande ile. Vile vile sisi kama kule Kisii County tumeamua kwamba tuliweka pesa kidogo kwa supplementary budget ili zile barabara zinatengenezwa saa hii, vijana wanapewa, barabara inaisha, lakini wanapewa vijana kama ni watano, wanaendelea kumaintain ile barabara kwa muda fulani ili wapate pesa katika mfuko wao. Naam.
Bila shaka sijui Steven kama una la kuongezea kwa kuwashauri vijana. Kuna mmoja hapa kutoka kaunti ya Mombasa anasema mimi najua haya maswala ya kuajiriwa katika kaunti kuna ukabila, kuna ufisadi, hata sitajaribu. Utamwambiaje?
Kitu ningependa kuambia kijana kama huyo mwenzangu, asikate tamaa. Kweli kupata kazi sio jambo rahisi, na pia kama tunaweza pata pia njia mbadala ya kuweza kujimudu kimaisha, hizi kazi ambazo ni za kiufundi, hizi kosi za kiufundi ambazo mtu anaweza fanya na aweze kujianzishia biashara yeye mwenyewe, sababu wakati utakaa pale ukingoja employment ikuje, wakati mwingi unaweza ikosa. Ya pili, ukikata tamaa ati hauta apply somewhere, ati huta apply kazi sababu kuna mtu already ametengewa hiyo kazi, hiyo ndio jambo ambalo linaturudisha nyuma. Na pia vijana tuache kutumia madawa ya kulevya, mihadarati, sababu wakati tunafanyisha interview mara kwa mara tunapata vijana wakiwa walevi. Kuna wengine wanakuja wakiwa walevi, huo mtu amekuja kuomba kazi, lakini hata wewe ukimwangalia hiyo kazi ambayo anaweza kuomba hataweza sababu ya yale madawa anatumia. Lakini kama angekuwa mtu wa kufuata maadili mema, ni mtu labda angeweza kupata ile kazi. Kwa hivyo vijana, tukubali masomo, tukubali kozi za ufundi, na pia tusikate tamaa.
Kuna baadhi ya jumbe hapa nataka kuzisoma. Charles kutoka Kakamega anasema kuna kaunti moja sitahitaji. Anasema governor alisema angalia ID yako unatoka wapi. Lakini hapa tumesikia kwamba kama huwezi kupata kazi katika kaunti moja, katika kaunti unayoishi jaribu kule katika kaunti ambayo sio wewe si mzaliwa, maanake kuna ile 30% ambayo inatolewa kwa watu ambao sio wenyeji wa kaunti hiyo. Kuna mmoja hapa anasema from 10 years job seeking experience lazima ujue mtu na au utoe kitu. Kaunti zingine husema kama wewe si wa hiyo kaunti hutaajiriwa. Maoni yangu ni kwamba warudishe employment matters to national the PSC. Aha. Mwingine anasema kupata kazi ni bahati.
Mwingine hapa Michael kutoka Siaya anasema, nauliza iwapo kile ambacho umesomea au kuhitimu, kwa mfano petroleum technology, na iko katika kaunti chache, asilimia itakuwaje? Nadhani hilo swali pia limejibiwa. Mwingine hapa anasema, naam, hiyo nilikuwa nimeisoma. Mwingine anasema hili swala la corruption katika kaunti lazima likomeshwe, la sivyo tutaendelea tu kutafuta kazi. Mwingine hapa anasema ile corruption iko Kenya, wacha tu mi nilituma miaka 2 na sijaona chochote. Jumbe ni nyingi bila shaka na ningependa kuzisoma zote, lakini nadhani tumeweza kujielimisha kutoka kwa wageni wetu hii leo kuhusiana na yale mambo ambayo unapaswa kuzingatia.
Ile.
Kwanza kabisa uhakikishe kwamba ile kazi ambayo unatuma ombi ni kazi ambayo wewe mwenyewe unafuatilia yale mambo ambayo yameweza kuorodheshwa. Je, una stakabadhi hizo? Je, wewe ni mwanachama wa muungano fulani wa wale ambao wanafanya kazi hiyo, kama tuseme ICPAK ambayo ilitajwa hapa na Steven. Na mengi zaidi ni kwamba uhakikishe kwamba unafuatilia kile ambacho kimeandikwa, na kama zile stakabadhi zako haziendani na yale masharti, basi usije ukajiumiza moyo bure kutuma ombi mahali ambapo hustahili. Mtazamaji, asante sana kwa kuungana nasi hii leo kwenye Sema na Citizen na Mwenge wa Kaunti. Wageni wetu hapa studioni kutoka kaunti ya Murang'a, Stephen Macharia ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya kaunti ya utumishi wa umma, yani County Service Public Board, naye Naftali Nyacheki ambaye ni mwakilishi wadi katika kaunti ya Kisii, pia ni mwenyekiti wa kamati ya leba katika bunge la kaunti hiyo. Asanteni sana kwa kuungana nasi na kwa kutuelimisha kwenye Mwenge wa Kaunti. Kufikia hapo hatuna la ziada. Asante sana kwa kutazama. Tukutane wakati mwingine panapo majaliwa. Naitwa Mashirima Kapombe na kutakia mchana mwema.
Asante.